Akaposema mkwasi, huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika kipindi chako cha Uliza Ujibiwe, ikiwa tumo ndani ya masiku 10 haya ya mfungo tatu, ikiwa baadhi ya Waislamu wamebahatika wako katika viwanja vitukufu wakitekeleza ibada ya hija, na wale ambao wako majumbani ambao hawakuweza kusafiri kwa sababu moja ama nyingine, wao nao fursa wanayo ya kuweza kufanya mambo mbalimbali ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kujipatia malipo makubwa ndani ya siku 10 hizi. Kwa hiyo ni kila mmoja atumie fursa ile aliyoipata, na wala sio kukaa kuona kwamba mimi sikwenda hija basi ukajisikia unyonge kama vile hakuna fursa nyingine, bali ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo hali na kujipa matumaini kwamba insha Allah mwaka ujao au miaka mingine ijayo na wewe utabahatika. Lakini hapo hapo kutumia fursa hii ya siku 10 hizi au siku 9 kwa kufanya amali mbalimbali, unaweza ukajikuta pengine ukawa sawasawa na wale waliokwenda hija au hata pengine kuwazidi, kwani hilo si zito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatokana na wewe jinsi gani utakavyojipinda katika kutekeleza ibada mbalimbali ndani ya siku 10 hizi. Kipindi chetu kama kawaida tunakianza na maswali ambayo tuliyabakisha katika kipindi kilichopita na yale mengine ambayo yametufikia, lakini bado tunakumbusha kwamba namba za simu zinaonekana kwenye runinga huko nyumbani. Kwa yule ambaye ana swali anaweza akauliza, na insha Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuwezeshe tuweze kulijibu, na lile ambalo hatuweza kulipata jibu lake leo insha Allah tutalipata jibu lake siku nyingine. Kuna swali la ndugu yetu ambaye aliuliza kuhusiana na habari ya kuchinja. Akasema kwamba swala la kuchinja, zamani watu wakienda kufanya hija kila mmoja anachinja mnyama wake, kwa maana ya kwamba yeye akatoa mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alichinja na masahaba wake na wakachinja. Lakini sasa hivi watu wanakwenda kulipia pesa benki, halafu unakuwa umemaliza habari ya kuchinja wewe. Kwa maana hao waliochukua hiyo pesa ndio wanakuwa mawakili wako wewe katika swala hilo la kuchinja. Sasa swali linakuja, je, hawa watu watakapochelewa kuchinja, wakichelewa kuchinja, kosa utakuwa nalo wewe au wewe itakuwa mambo yako yamekwisha, kosa wanalo wao? Kwanza kabisa naomba ifahamike kwamba kwa sasa hivi tukisema kwamba kila haji akachinje mnyama wake mwenyewe, basi itakuwa ni tatizo kubwa sana. Nafikiri tunafahamu au tunaona vile vitu ambavyo mahujaji wanavifanya kwa pamoja, jinsi gani hali inavyokuwa ngumu sasa hivi. Na hii yote ni kwa sababu ya idadi ya mahujaji kuongezeka mwaka hadi mwaka. Mahujaji waliohiji wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti na idadi ya mahujaji wanaohiji katika kipindi chetu hiki tulichokuwa nacho. Watu wanakuwa ni wengi sana wanaofanya hija, kiasi ambacho Inakuwa ni ngumu kufanya mambo yote au watu wote kufanya jambo moja kwa wakati mmoja, linakuwa gumu na wakati mwingine linasababisha maafa. Sote tunafahamu masala ya kupiga vile vikuta ni mambo ambayo yalikuwa kila mwaka lazima kunatokea maafa ya vifo kwa sababu ya msongamano wa watu wanavyokutana pale katika lile eneo. Kwa hali hii ni ngumu kufanya jambo moja kwa mahala pamoja kwa wakati mmoja watu wote. Kwa kuepusha mambo haya, ndio maana ukaja utaratibu huu wa mashirika ambayo yamepewa vibali na serikali husika kuweza kuwa wao ni mawakili wa watu kuwafanyia jambo hili la kuchinja. Na katika ibada kama hizi nafikiri ni jambo linajulikana katika sheria kwamba mtu unaweza ukatekelezewa na mtu mwingine na wala hakuna tatizo. Kwa hiyo watu wanaenda kulipa pesa za huyo mnyama, ambapo mashirika yale kupitia pesa hiyo wanakupa mnyama pamoja na huduma ya kuchinja, kiasi ambacho shughuli hii imepangwa na wala sasa hivi hakuna matatizo makubwa yanayotokea kwa sababu ya shughuli hii. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sheikh.
Naam, karibu.
Halo.
Nakusikia.
Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka kukupa mkono wa Idi Sheikh.
Naam.
Na kwa mkono wa Idi kulamu wa antum bukhair.
Kula am wa antum tayyibin inshallah. Karibu.
Amina. Haya, asante na wanakupa salamu watoto wangu.
Nashukuru wa alaihim salam. Naam.
Alia, Ali, Sefu wote wanakupa salamu sana, tuko hapa Omani.
Inshallah tunashukuru, na mimi pia nawapa salamu. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri.
Amina, amina Sheikh. Nilikuwa nataka nikupe mkono wa Idi tu. Karibu kwetu.
Nashukuru. Inshallah nashukuru sana.
Haya, shukrani, shukrani Sheikh.
Okay, inshallah, shukran jazila.
Haya, haya, asante.
Naam. Naam. Kwa hiyo utaratibu huu umesaidia. Sasa tuje katika msingi wa swali. Je, wakichelewa kuchinja, wewe ambaye umelipa pesa yako, umeilipa kwa wakati, kama itatokea kuchelewa wao kuchinja, basi makosa yatakuwa juu yao, kwa sababu wao katika mikataba yao itakuwa lazima ili swala limezingatiwa na inajulikana kwamba wale wanyama wanatakiwa kuchinjwa kwa muda maalum, kuanzia muda huu mpaka muda huu. Maana yake mkataba ule uliofanya mpaka wakapewa kibali, maana yake ndani yake kuna masharti haya kwamba lazima wanyama wachinjwe katika kile kipindi ambacho mahujaji wanatakiwa kuchinja. Kwa maana kwamba wakichelewa, maana yake wao ndio watabeba jukumu, kwa sababu wao wameingia mkataba na wamekubali kwamba watafanya hilo jambo kwa wakati, na wewe umekwenda kulipa kwa wakati, maana yake wewe itakuwa jukumu lako umemaliza. Lakini pia napenda kumtoa ndugu yangu wasiwasi kwa maarifa madogo nilionayo katika swala hili. Kwanza kabisa, muda wenyewe wa kuchinja. Muda wa kuchinja ni mrefu kiasi cha kutosha, kwa sababu wanachuoni wa Kiislamu wanatuambia kwamba yamegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza linasema kuchinja ni siku tatu, kwa maana siku ya Idi pamoja na siku mbili baada ya siku ya Idi. Kundi la pili linasema ni siku nne, kwa maana ya siku ya Idi na siku tatu baada yake. Kwa makundi yote mawili haya, siku za kuchinja ni za kutosha. Kwa hiyo hatuogopei kwamba inaweza ikatokea tatizo kwamba mtu asichinjiwe mnyama wake mpaka muda huu ukaisha. Na mnyama atakapochinjwa ndani ya muda huu, maana yake ni kwamba mtu atakuwa ametekeleza ibada yake katika wakati unaotakiwa. Lakini pia Utaratibu uliowekwa katika swala la kuchinja, maana yake kwanza wameajiriwa watu ambao kazi yao ni kuchinja tu, watu ambao wana uzoefu wa kufanya kazi hiyo na watu wa kutosha. Pili, kumeajiriwa watu ambao wao ni wataalamu wa sheria ya Kiislamu ambao kazi yao ni kuangalia taratibu za kuchinja zinavyofuatwa. Mojawapo likiwa ni hilo la wakati. Hawa watu hawawezi kukubali kuona mnyama anachinjwa nje ya wakati au kabla ya wakati. Kwa hiyo haya mambo sidhani kwamba yanaweza kuleta hofu sana, bali watu waondoe wasiwasi na ujitahidi kulipa pesa yako ya kuchinja kwa yale mashirika ambayo yamepewa vibali, ambayo una uhakika nayo. Wakati mwingine mahujaji wanaweza kuambiwa na mtu wala hawajui kwamba mtu huyu mbuzi atakwenda kuwatoa wapi wala atafanya nini. Yeye mtu tu anaambiwa leteni pesa zenu za kuchinja, leteni, zinakusanywa na mtu anaondoka. Mtu huyu ni nani? Huyu mtu anaenda kufanya nini? Kwa nini zichukuliwe na mtu ambaye wewe huna uhakika naye, wakati sehemu ya kwenda kulipia unaijua? Kwa hiyo ikiwa utafanya wewe mwenyewe uzembe wa kutoa pesa yako ya kuchinja kwa mtu ambaye humjui, huna uhakika naye, hujui kwamba ana mbuzi ama hana, ili itakuwa ni jukumu lako wewe. Lakini ukienda ukilipa katika sehemu ambayo inaaminiwa, basi wewe utakuwa huna matatizo na jukumu litakuwa kwa huyo ambaye amechukua jukumu hilo la kuchinja. Hili ni swali katika maswali ambayo tuliyabakisha katika kipindi kilichopita. Swali jingine la pili, ndugu yetu anazungumzia aya ya Mwenyezi Mungu inayosema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwamba ndugu yetu amejenga swali lake kwamba aya hii inatuamrisha Waislamu tushikamane, tuwe wamoja, tushikamane kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi wenyewe sote tukiwa kitu kimoja kama Waislamu chini ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akatoa mfano wa baadhi ya nchi kwamba kuna matatizo ya watu wamefarakana, watu hawaelewani. Lakini pia akataka tupeleke nasaha kwa baadhi ya makundi ambayo yeye anavyodai kwamba yanaua watu bila sababu za msingi. Jawabu la swali hili, kwanza kabisa tunaungana naye ndugu yetu kwamba Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja, washikamane wote chini ya kamba ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wawe kama Mtume alivyowapigia mfano kwamba ni sawa sawa na mwili mmoja, kikiugua kiungo kimoja basi mwili mzima unapata matatizo. Waislamu wote ni kama jengo moja. Kuna mafundisho mengi ambayo yanafanya Waislamu, yanawataka Waislamu wawe kitu kimoja. Hili ni jambo ambalo halina ubishani. Mtafaruku unaotokea katika baadhi ya nchi au katika maeneo mbalimbali, hata ndani ya familia, ndani ya vijiji, ndani ya miji, ndani ya nchi, tunaweza tukasema kwamba kuna matatizo ya kibinadamu, kwamba kuna mambo ya kibinadamu. Kwa ule ubinadamu wetu, kwa yale maumbile yetu, lazima vitu kama hivi vitatokea. Lakini navyo pia vimewekewa utaratibu wake na sheria kwamba ikitokea tofauti kati ya Waislamu wawili kitu gani kifanyike. Kwa hiyo bado tunarudishwa tena katika dini kutatua mizozo yetu kwa kufuata mafundisho ya dini pale inapotokea hiyo mizozo. Lakini hata hivyo ilitakiwa isitokee hiyo mizozo, lakini ikitokea kuna taratibu nyingine. Kwa hiyo Waislamu wafuate Uislamu wao katika hali zote. Hali ya kwanza, kuzuia mizozo na migogoro, kuzuia mitafaruku. Na bahati mbaya kwa ubinadamu wetu, ikitokea mizozo, ikitokea mitafaruku, basi tutumie dini yetu vile vile, tutumie mafundisho tuliyokuwa nayo kutatua mizozo yetu, na wala isiwe mizozo ndio kitu cha kawaida kwetu na tunaishi nacho mpaka siku ya mwisho. Hii itakuwa ni tatizo na tutakuwa tunaishi nje ya utaratibu wa dini yetu. Ama makundi yaliyopo katika dunia yetu hii ya sasa hivi ambayo yanafanya shughuli zake mbalimbali. Kwa kusema kweli, kwanza makundi ni mengi, ni mengi sana, na makundi haya tunayadhania kheri karibu yote, kwamba lengo la makundi haya yote ni kusimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hakuna kundi ambalo katika makundi ya Kiislamu wanasimamisha nembo ya kwamba wao wamekuja kuvunja dini, hakuna hata mmoja. Wote wanasimama kwamba sisi tumekuja kuijenga na kuisimamisha dini ya Kiislamu. Na hili jambo ni jambo linatakiwa kwa kila Muislamu awe na nia ya kuisimamisha dini yake katika nafsi yake, katika familia yake, katika jamii yake, katika mji wake, katika nchi yake na katika dunia kwa ujumla. Tuwe na nia kuisimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ndio iko juu ya dini zote zilizoko katika dunia hii. Sasa inatokea kwamba makundi haya yanaweza yakafanya makosa kwa sababu zile zile za kibinadamu, au yanaweza yakasingiziwa makosa vile vile pia na watu wengine ambao hawana kheri na Uislamu. Haya ni mambo ambayo yanaweza kutokea. Sasa jambo ambalo mimi naomba kutoa nasaha ni swala la Waislamu kujishughulisha na watu wengine. Kwamba Muislamu wewe maisha yako yote umekaa, kazi yako wewe ni kushughulika na watu wengine, kwamba watu hawa sawa sawa, hawa hawako sawa, hawa ni sawa, hawa hawako sawa. Halafu nafasi hiyo hata huna nafasi hii ya kuwaambia Waislamu kwamba hawa wako sawa, hawa hawako sawa. Hii ni kazi ya mashehe zetu. Na mimi usia wangu kwa Waislamu, warudi kwa mashehe zao katika maeneo yao, kwa chochote kile ambacho kitakuwa kimewakwaza, kuwauliza, jamani, unasikia kuna jambo fulani, hili jambo likoje? Mashehe hawa wanajua taratibu za kuzifuata, za kuangalia kile kinachotakiwa kuangaliwa na kuweza kutoa majibu kwa waumini wao. Majibu ya mashehe hawa si lazima yawe ni sahihi kwa 100%, kwa sababu wao watatoa kwa ijtihadi yao, walivyoangalia, walivyochunguza, wakaangalia vigezo vya kisheria, wakasema kwamba bwana, hawa wako hivi, hawa wako hivi. Inawezekana wakapatia na inawezekana wakakosea. Lakini wewe ukishaambiwa na shekhe wako ambaye ndio shekhe wako ni muamini na anaaminika, basi wewe unatakiwa ufuate yale aliyokuambia. Lakini swala la Waislamu kushughulikiana sisi kwa sisi kila siku, hili ni jambo si sahihi na tunajimaliza wenyewe. Masala ya kukosea yapo na masala ya kupeana nasaha yapo. Wale ambao tutaona makosa yao yako wazi, basi wapo watu ambao wanafanana na hilo jambo kuweza kulizungumzia na kutoa nasaha katika jambo hilo. Si kila mtu anaweza akatoa nasaha kila sehemu au kwa kila mtu. Kuna baadhi ya maeneo inawezekana wewe pamoja kwamba ni Muislamu, lakini ikawa na nafasi ya kutoa nasaha kwa mtu huyu au kwa watu hawa huna, anayo nafasi hiyo mtu mwingine. Kwa kila jambo tulipe watu wake waweze kulishughulikia kama inavyotakiwa. Masala, ndugu zangu Waislamu, haya ya kupeana majina, ya kurushiana maneno na nini, inafikia hatua mpaka tunageukiana sisi wenyewe kwa wenyewe, tunaanza kumalizana sisi wenyewe kwa wenyewe. Hata wale ambao wamejikita kusimamisha kile wanachotaka kukisimamisha, badala ya kufanya hicho walichokipanga au hicho wanachoamini kwamba ni wajibu wao, wanageuka sasa wanaogeukia Waislamu wenzao. Hii yote ni kwa sababu ya sisi utaratibu tunaokwenda nao si mzuri. Tuwape majukumu haya mashehe zetu waweze kutuambia kwamba hapa tufanyeje, hapa tuendeje. Hapo tutakuwa tumesimama vizuri na insha Allah tutaweza kufanya mambo vizuri kama inavyotakiwa. Na nadhani nasaha hizi nimejitahidi kuzitoa kadiri ya uwezo wangu. Insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Ndugu yetu mwingine, swali la tatu aliuliza kuhusu matamko ya takbira, kwa sababu anasema kwamba katika misikiti matamko haya ya takbira yako tofauti tofauti. Sasa mtu unafikia hatua unachanganyikiwa kwamba ni lipi ndiyo sahihi. Kwa ufupi ni kwamba wanawachuoni wengi wamezungumzia kwamba hakuna tamko maalum lililopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la takbira ya Idi, Bali baada ya kuja maagizo ya takbira kwa mujibu wa Qur'ani, maswahaba wa Mtume walikuwa wakileta takbira tofauti tofauti. Zimepokelewa takbira au matamko ya takbira tofauti tofauti. Kwa hiyo Muislamu, mashehe wengi wanasema kwamba jambo hili lina uhuru kiasi fulani, isipokuwa tu mtu achunge kwamba sasa yeye tena asitengeneze vitu vyake vingine ambavyo viko nje ya utaratibu. Na inakuwa ni vizuri sana na ni bora sana mtu kufuata yale matamko yaliyopokelewa kutoka kwa maswahaba wa Mtume, pamoja kwamba ni matamko tofauti tofauti, lakini shika moja katika hayo. Kwani katika sheria yetu tunaambiwa kwamba maswahaba wanapotofautiana katika jambo, ikawa kuna misimamo zaidi ya mmoja ndani ya maswahaba, basi baadhi ya wanaochuoni wanasema haifai kuleta msimamo mwingine wa ziada juu ya ile misimamo iliyopatikana kwa maswahaba. Kwa hiyo kama maswahaba walikuwa na misimamo mitatu, basi Muislamu unatakiwa kuchagua mmoja kati ya hiyo mitatu, na wala si kuzusha wa kwako wanne. Nini mmoja katika hiyo mitatu. Hii ni mtazamo wa baadhi ya wanawachuoni. Lakini pia kuna masala sasa hivi kuna ziada ambazo zinaletwa katika ile takbira. Watu wanaleta takbira afu baadaye wanaleta vitu vingine. Kwa mfano inaletwa salatu ala nabii. Pia baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba hakuna tatizo kuleta salatu ala nabii kwa sababu salatu ala nabii ni ibada ambayo ni maftuh, yani iko open, mtu anaweza kumswalia mtume popote na wakati wowote ule, isipokuwa maeneo maalum ya ibada maalum ambapo hapakufundishwa salatu ala nabii, basi ndani ya ibada hiyo usilete hiyo mpaka umalize hiyo ibada yako, unaweza ukamswalia mtume kwa uhuru wako. Sasa cha msingi mimi nachotaka kukizungumza kwa ndugu yetu pamoja na watazamaji wote wa Africa TV, matamko haya ambayo yanatolewa katika misikiti yetu tofauti tofauti hayaja kwenda mbali sana na matamko yaliyopokewa kwa maswahaba. Hayaja kwenda mbali sana. Ukiangalia matamko yaliyopokewa kwa maswahaba na haya matamko tunayosikia katika misikiti yetu hayaja kwenda mbali sana. Isipokuwa sasa kuna baadhi ya watu akishashika ile spika hapo msikitini ndio analeta takbira, anawaimbisha watu, ataangusha vibwagizo vya kwake hapo, atatafuta maneno hata mengine hayajulikani yanatoka wapi. Hili kusema kweli ni tatizo. Hebu shikamana na lile tamko la takbira ambalo umesikia mashehe zako, kwa sababu mashehe hawajatoka nje ya matamko haya ya maswahaba. Lakini tatizo ni sisi waimbishaji, sisi na waitikiaji. Watu, mtu analeta ufundi, anaongeza, anafanyaje. Hili kwa kusema kweli ni tatizo. Kwa hiyo tujilazimishe au tujipange kufuata kile ambacho tumefundishwa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kuna maneno mengi ya wanaochuoni katika masala haya ambayo umeona si hakuna haja sana ya kuyazungumza, labda pale itakapokuwa ni lazima. Tuendelee na maswali mengine. Kuna ndugu yetu anazungumzia swala la saluni, saluni za wanawake. Maswali haya yamekuja sana mara nyingi, kwamba mtu anasema nini hukumu ya kuweka dawa nywele za wanawake, au nini hukumu ya kuzitengeneza nywele. Sasa huyu amekuja anasema nini hukumu ya saluni za wanawake. Saluni za wanawake hukumu yake ni sawa na saluni za wanaume. Saluni hizi zinawekwa kwa ajili ya swala zima la kujipamba, hasa za wanawake, ni kwa ajili ya kujipamba. Kujipamba ni moja katika mambo ambayo yanaruhusiwa na yanatakiwa katika dini yetu. Uislamu unahimiza sana watu kujipamba, japokuwa kuna sheria iliyowekwa kwa wale wanaojipamba wachunge vitu gani. Sasa vitu hivi vikichungwa, mapambo yanafaa. Mwanamke anatakiwa kujipamba, mapambo yake yanaruhusiwa kuonekana na mumewe, Na watu ambao hawawezi kumuoa kwa nasaba. Hawa wanaruhusiwa kuyaona mapambo ya mwanamke. Nje hapo mapambo hayaruhusiwi kuonekana. Sasa sharti kama hili likikamilika, hakuna tatizo la mwanamke kujipamba. Ama saluni, kwa maana ya kwa watu wanapozungumzia saluni wanazungumzia madawa yale yanayotumika na nini na vitu kama hivyo. Kwa kusema kweli, vitu hivi vya kujipamba vina tofautiana tofautiana. Kuna vitu vya kizamani na vitu vya kisasa. Vyote ni vitu vya kujipamba. Sasa tatizo linakuja wapi? Twende mapumziko, tukirudi inshallah tutakuja kuangalia matatizo ya mapambo yanakujaje.
Taposema mkwasi una haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Taposema mkwasi una haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, tukiwa bado tunaendelea na swali la ndugu yetu kuhusiana na mapambo ya wanawake. Matatizo ya mapambo ya wanawake yanakuja pale mwanamke anapofanya vitu vya haramu katika mapambo. Na hili halihusu mwanamke tu peke yake, bali hata wanaume katika kujipamba kwao wakifanya vitu vya haramu nao wataingia katika matatizo. Kwa mfano vitu vya haramu ni vingi, lakini kwa mfano kuna swala kama la wanasema kutinda nyusi, kuna swala la kujichora zile watu wanaita sijui nini zile tattoo sijui. Vitu kama hivi ni haramu. Kwa hiyo mwanamke akivifanya vitu hivi kwamba ni sehemu ya mapambo yake, maana yake huyu anafanya vitu vya haramu na hii itakuwa ni haramu. Kwa hiyo kama saluni ya wanawake itakuwa kazi yake ni kufanya vitu hivi, hivi vitu itakuwa ni haramu. Na saluni hiyo kama tu ni hivyo tu, basi maana yake itakuwa kazi zake zote ni za haramu. Kuna swala la kuunganisha nywele, kwamba saluni ya kazi yake wana nywele zao za bandia hapo wanaziuza, wanawake wakifika hapo wanasukwa na manywele hayo ya bandia zinaunganishwa, hapa itakuwa ni haramu. Na mambo mengi ambayo yametajwa katika sheria kwamba ni ya haramu, ambapo nafikiri yanafahamika katika maeneo yake. Lakini ikiwa mapambo yatakayofanyika ni yale yanayoruhusiwa kisheria, kwamba mwanamke amekwenda kuziosha nywele zake na kuzisafisha na kuziweka dawa ambayo zinazifanya nywele hizo ziwe nzuri, zipendeze kwa mumewe, hapa hakuna matatizo. Na hii dawa nayo ina masharti yake. Wanasema kwamba nywele, yani dawa itakayotumika au vile vitu vyote vitakavyotumika katika mapambo ya mwanamke, na si mapambo tu, bali Muislamu chochote kile atakachokitumia katika maisha yake hakitakiwi kuwa na madhara. Kwa hiyo kama hivi vipambo hivi vitu vya kujipambia mwanamke, kama kuna ambavyo vinamsababishia madhara huyu anayejipamba, basi haitakiwi.
Kwa hiyo hapo itakuwa saluni inafanya jambo ambalo ni la haramu vikifanyika vitu kama hivyo. Sasa haya mkusanyiko huu wa vitu ambavyo ni vya haramu vikilindwa, yani vikichungwa, ikawa watu hawavifanyi katika saluni zao, wanafanya yale yanayoruhusiwa. Watu wanapakana hii na humo, wanasukana nywele katika hali ya kawaida, nywele zinatengenezwa katika hali ya kawaida, watu wanapambana na mapambo mengine yanayoruhusika. Hii saluni haina matatizo yote, kwa hiyo hakuna matatizo. Amenitajia muulizaji baadhi ya madawa na nini, mimi siyajui wala sijui anafanyaje, lakini msingi ni kwamba uchukue hizi sheria hizi sheria zitumie katika vitu vyote ambavyo vinatumika katika mapambo ya wanawake na wanaume, utapata hukumu yake insha Allah. Naam. Ndugu yetu mwingine anauliza kwamba je, ni kweli inawezekana mwanamke akawa na mikosi kiasi ambacho ikapelekea nyumba ikawa haishi majanga? Hili ni swali, na swali hili chini yake kuna maswali mengi, lakini naomba tulijibu hili kama lilivyo, nafikiri litajibu maswali mengine yote. Swala hili, itikadi hizi za kwamba kuna watu wana mikosi kiasi ambacho hasa tena wanawake ndio wanaambiwa hivi, wanaume hawaambiwi kwamba wana mikosi, wanawake ndio wanaambiwa wana mikosi, kiasi ambacho eti ukioa nyumba fulani au ukioa kabila fulani, basi wewe nyumba yako haitaisha majanga, riziki zitakuwa za kuvutana, magonjwa yatakuwa hayaishi, mikasa ya ovyo ovyo, maajali nini na vitu kama hivi. Mtu aweza akafukuzwa kazi, hata kama alikuwa na duka linaweza likaungua na vitu kama hivi. Kwa kweli haya, hizi ni itikadi ambazo zipo katika jamii zetu, lakini hizi ni itikadi ambazo si sahihi. Katika imani ya Kiislamu ina misingi sita. Mmoja katika misingi hiyo ni msingi wa kuamini mipango ya Allah kwa waja wake, kuamini qadar. Qadar ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, na mipango hii ina pande mbili, ina kheri na shari. Ili imani ya Muislamu ikamilike, anatakiwa aamini misingi sita hii ya imani, ikiwemo msingi wa kuamini qadar, kuamini mipango ya Allah kwa waja wake katika dunia hii. Sasa kama mtu anaweza kufukuzwa kazi, halafu mtu huyo akawa haamini kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu, anaamini kwamba ni kwa sababu kaoa nyumba fulani, huyu imani yake itakuwa ina matatizo. Huu Uislamu wake inabidi auangalie upya. Kama wewe mtu utaweza kupata ajali, la samaha Allah, Mwenyezi Mungu atulinde na maajali hayo, halafu ukahisi kwamba mkeo nyumbani ndiye aliyesababisha wewe kupata ajali, wewe unatakiwa ujiangalie upya na ujisuke upya katika imani yako. Bado wewe hauja kuwa Muislamu wa kisawasawa. Sasa watu wasidhalilishane katika majumba yetu kwa sababu hizi, na itikadi hizi ndizo zinazowafungulia milango wale watu washirikina ambao wanakula mali za watu kwa njia za dhulma, kwa kuwaambia kwamba, kwa kuwapangia watu siku za kuoa kwamba siku fulani usioe, ukioa nyumba yako itakuwa na matatizo. Mke fulani mwenye jina fulani usimuoe, ukimuoa nyumba yako itakuwa na matatizo. Na ili umuoe basi inabidi jina lake libadilishwe, au sijui ndoa ifungwe sijui saa ngapi, na mtu akifunga ndoa aanze kutembea kinyume nyume, akiingia nyumbani kinyume nyume, vile kama mtu ameshikwa, mtu ana macho yake akashikwa kama kipofu aingizwe nyumbani kwa sababu atembea kinyume nyume.
Yote milango yote hii imefunguka kwa sababu ya itikadi hizi, itikadi za kuitakidi kwamba kuna watu wana nuksi, kuna watu wana mikosi, kuna watu si ni mlango wa 8 sijui mlango sijui wa 7 sijui. Jamani, hebu tuacheni. Waislamu sisi tumefundishwa Uislamu wetu umekamilika. Watu wanaimba tu al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadar khairihi wa sharri. Alafu huyu anayeimba hivyo bil qadar akija huko anakuambia bwana, huyu mke mimi inabidi nimuache. Haya, kisa nini? Ah, mambo yangu mimi tokea nimuoe mwanamke huyu mambo yote vurugu vurugu. Alafu ukimwacha ndio mambo yatakuwa sawa. Sasa mtu haamini kwamba kuna mipango ya Mwenyezi Mungu, wakati huku anaimba kwamba anaamini qadar. Sasa hii ni vitu yani tunakwenda ovyo ovyo kabisa. Kuna baadhi ya wanawake hawaishi kwa raha katika majumba yao kwa sababu wanavyoangaliwa na familia za upande wa pili, familia ya upande wa pili ya mume, yani kwamba huyo tokea ameolewa kaka yetu hana raha, kaka yetu majanga tu kila siku, mke mpaka anafikiwa watu wanafikia kumfanyia mambo ya ajabu kabisa mwanamke huyo. Sasa kwa nini wanaume wasiwe hivyo? Kwa nini kila siku mikosi na majanga na mlango wa 8 ni kwa wanawake tu? Kwa wanaume hakuna mlango wa 8 wala hakuna mlango wa 6. Sasa tusiwadhalilishe wanawake kwa sababu ya ushirikina wetu, kwa sababu huu ni ushirikina. Yaani watu wanaingia kwenye mambo, kwenye itikadi za kishirikina, halafu wanawadhalilisha watu wengine. Na siku zote ushirikina ukiingia, amani inapotea katika sehemu hiyo. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'an kwamba watu ambao wanastahiki amani ni wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu, kisha imani yao isichanganyike na shirki. Lakini imani ikishachanganyika na shirki, amani itakosekana tu. Na ndio haya majumba yanakosa amani kwa sababu ya ushirikina huu wa itikadi hizi za ovyo. Tujiegemeze kwenye mafundisho ya Uislamu. Waislamu tumekuwa wavivu kufanya adhkari. Waislamu tumekuwa wavivu kutekeleza ibada zenyewe, ibada zile za lazima tumekuwa wavivu. Hakuna dhikri ya kutoka nyumbani, hakuna dhikri ya kuingia nyumbani, hakuna dhikri ya kuingia chooni, hakuna dhikri ya kulala, hakuna dhikri ya kuamka, hakuna dhikri ya kupanda gari, hakuna dhikri ya kufanya chochote. Mtu anaenda tu kama nini. Halafu Muislamu wewe wataka yani uishi kwa amani, uishi kwa yani mambo yako yote yaende vizuri. Sasa wewe una mashetani tu kila unapotembea, mambo yako yatakuwa mazuri vipi? Kwa sababu mtu akishakuwa mbali na Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na mashetani. Wewe unakuwa umezungukwa na mashetani tu. Wewe wafikiri utakuwa na maisha mazuri ya vipi? Mashetani hawapendi ukae vizuri. Mashetani hawapendi unyookewe na jambo hata moja. Kwa hiyo wao ukishawapa nafasi, maana yake wao kukuvurugia kila kitu. Sasa sisi sio tu wale mashetani wa kutufuata kwa sababu ya kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Tuna mashetani wetu sisi wenyewe, tunawafuga, tunawalea. Watu wananunua mapete, watu wananunua mambuzi, watu wananunua mashuka, watu wananunua vitu gani vya mtu akiulizwa hii ya nini, ya shetani wake. Mtu anasema shetani wangu ametaka pete. Sasa wewe mwenyewe unampanda shetani, alafu wewe unataka kwamba uwe na amani, uwe maisha yako yawe ya raha. Utakuwa raha vipi wakati marafiki zako mashetani? Wewe lini ukasikia kwamba shetani ana kheri na mtu? Shetani ameapa na ameahidi mbele ya Allah Subhanahu kwamba atapambana na wewe mwanadamu mpaka kuingize motoni. Alafu wewe eti ni rafiki yako, wamnunulia mbuzi, wamnunulia kuku, wamnunulia vipete, wamnunulia shuka, halafu huna dhikri ya aina yote, uko mbali na Mwenyezi Mungu. Wewe unatarajia utaishi vipi? Ndio haya matatizo haya, tukaitana milango ya 8, tukaitana watu na mikosi, tukaitana sijui vitu gani, yote ni kwa sababu ya matatizo kama haya. Kwa ndugu zangu Waislamu, hivi vitu tunatakiwa tuviondoe, na tunapoyashika haya mafundisho ya dini yetu tuyashikeni kikweli kweli. Mtu anaposema kwamba anaamini kadari, basi awe anaamini kadari kikweli, isiwe kuamini kadari kwa maneno halafu huku wafanya vitu vingine.
Nakumbuka kuna baadhi ya watu wa dini nyingine, kuna baadhi ya vitu wakivizungumza unaona hivi kwamba wanawalenga Waislamu kwa sababu ya Waislamu jinsi wanavyofahamika, kwamba mtu kuna nyimbo watu wanaimbiwa kwamba usiwe kama watu wale ambao wakisikia sauti ya ndege tu anababaika, anavunja safari, anafanyaje, kwamba amerogwa, kwamba amefanyaje. Haya yote ni itikadi kama hizi. Ushirikina umejaa katika nyoyo za baadhi ya Waislamu, kwamba mtu akitaka kusafiri ile akitoka tu akisikia kuna ndege amelia, ndege fulani fulani hao, mtu asema do, oh, safari haiendeki, mtu arudi. Afu Muislamu huyo anaamini kadari, huyo anaswali huyo. Sasa hebu hizi imani za kishirikina tuzitoe, tuziondoeni, tumwamini Mwenyezi Mungu kikamilifu. Ndio maana hizi nguzo hizi zikawa zimetajwa, kila nguzo zimetajwa kivyake. Kuna nguzo za Uislamu mbali, kuna nguzo za imani mbali, kuna nguzo za ihsani mbali. Hizi nguzo hizi zinatakiwa mtu uzifuatilie na ujipime wewe kila siku katika maisha yako, unakwendaje na hii misingi. Hii ndio misingi ya imani yako. Hii misingi ikitetereka, imani huna. Sasa hebu jipime jinsi unavyomwamini Mwenyezi Mungu, jipime jinsi unavyoamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, jipime jinsi unavyoamini malaika wa Mwenyezi Mungu, jipime jinsi unavyoamini mitume wa Mwenyezi Mungu, jipime jinsi unavyoamini siku ya mwisho, jipime jinsi unavyoamini kadari, mipango ya Allah kwa waja wake. Ukishakamilisha vipimo vyako, ukijiona kwamba umekaa sawa, basi wewe ndio ujue kwamba imani yako imekaa sawa sawa. Na utakuta wakati mwingine Muislamu anapatwa na jambo. Kwa mfano, mtu anaweza akauguliwa na mtoto, anahangaika Muislamu, anaambiwa bwana kazana, jitahidi, usitetereke, usiingie kwenye shiriki. Atahangaika hospitali mara moja, mara mbili, mara tatu, akiona kwamba mtoto wake bado haponi, adanganywa sasa na mashetani watu na mashetani. Anaambiwa bwana wewe achana na hiyo habari, nenda kwa waganga. Aende kwenye shiriki. Sasa siku atakao kwenda kwenye shiriki ndio siku mtoto atakao kufa. Haya, alafu niambie sasa, ndio umekwenda kwenye shiriki, na haya yametokea, haya yametokea na yanatokea. Mtu yani amejaribu kuvumilia mpaka ameona sasa acha tu niende, kwa sababu imani yake ni dhaifu. Ndio maana akafikia hatua kuona kwamba hapa tena Mungu labda kama vile kashashindwa, ngoja niende kwa waganga. Na siku atakapokwenda kwa waganga ndio siku mgonjwa wake anakufa. Sasa ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu anayeweza kuepusha kifo cha mtu hata siku moja. Wewe kama unauguliwa na mtu wako na jamaa yako na nini, wewe kaa katika mstari tu, ujue kama Mwenyezi Mungu kampangia apone, huyo atapona tu, na kama Mungu kampangia afya atakufa hata uende wapi. Sasa ukishaamini hivi, unakaa katika mstari, unatafuta njia za kumsaidia mgonjwa wako, au kama ni wewe mwenyewe unajisaidia kwa njia zinazokubalika, kwa sababu huwezi kukwepa kifo. Na hivi ndiyo mambo yote mengine. Hawa wanawake hawa tunaosema kwamba ni milango ya nane, sijui kufanyaje, kaa ndugu yangu kwenye mstari. Kama haya matatizo unapata kazini, kama unapata matatizo, jua hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na hata ungefanyaje hiyo matatizo lazima yangekufika. Jua kwamba linalokupata halikuwa ni lenye kukukosa. Yaani ukiona umepatwa na jambo, jua hilo kwamba ulikuwa huna njia ya kulifanya, lazima ulikuwa likupate. Kama ni tahadhari, chukua tahadhari zile zinazokubalika. Kuna tahadhari za kibinadamu kwamba wewe unafanya kazi, chukua tahadhari kazini kwako, kwa maana hufanya majukumu unayopewa, fika kazini time inayotakiwa, tekeleza kile kitu ambacho unatakiwa kukitekeleza. Hii ndio tahadhari. Halafu litakalotokea mwachie Mwenyezi Mungu. Lakini sio tahadhari kusema kwamba mke sijui nikamwache mke ndio nitakaa kazini. Hii unajidanganya ndugu yangu. Mke anafanyaje kazini kwako mpaka wewe uje ufukuzwe au ubaki? Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV na ndugu yangu uliouliza swali na watazamaji wote, Turudi katika misingi ya dini yetu, tushikamane na misingi ya dini. Tukishikamana vizuri na misingi ya dini yetu, haya matatizo mengine yote yataondoka. Na tukiingiliwa na matatizo katika familia zetu, turudi kwa Allah. Allah ndiye mwenye uwezo wa kutuondoshea matatizo yetu, na wala tusitafute vitu vingine vya ajabu ajabu visivyokuwa na maana. Tutapoteza imani zetu, tutapoteza familia zetu, tutapoteza kila kitu chetu ambacho tunacho kwa sababu ya itikadi zisizokuwa na msingi ambazo ni za kishirikina. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya ambayo tumeyasema yawe katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale ambapo tumekosea, na pale ambapo tumepatia Allah tupe nguvu za kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyapatia. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape Waislamu kila wanaolitaka katika mambo yao ya kheri, awaondoshee matatizo katika familia zao, aondoshe matatizo haya ya kishirikina katika familia za Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe mahujaji waweze kutekeleza ibada yao ya hija kwa salama na amani, waweze kurudi katika nyumba zao, katika miji yao kwa salama na amani, wakutane na familia zao kwa mara nyingine. Na wale ambao wamepatwa na matatizo, wameumia, Mwenyezi Mungu awaponye kwa haraka sana. Na wale ambao wamepoteza maisha yao, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu, awakubalie amali zao, awafufue siku ya Kiyama wakiwa wanaleta talbia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotubashiria kwamba atakayekufa katika maeneo hayo atafufuliwa kama alivyokufa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubalie amali zetu njema. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taposema mkwasi huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa.